Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, karibuni tena leo katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo letu la Tokeni Babeli enyi watu wangu, leo tukiwa ni sehemu ya 6. Katika kipindi cha leo mtakuwa nami mwenyekiti naitwa Joseph Erasto. Tutakuwa hapa na Pastor Paul Tula akitulisha neno kutoka kwa Mungu. Karibu, chukua daftari lako, chukua kalamu yako, chukua Biblia yako kwa ajili ya kunoti zile sehemu za muhimu ambazo tutakuwa tunaziandika. Ikiwezekana kama tumekoti sehemu ambayo ni roho ya unabii na kitabu hicho unacho, ni heri ukaangalia wewe mwenyewe pia kama unacho ili kupata kujiridhisha. Maana sisi si kama wale wafundishao elimu katika uongo. Nimkaribishe Pastor Tula hapa apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia tupate kuendelea na masomo yetu siku ya leo. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Bwana, tupatie Roho wako ili tukaweze kutulia katika ukweli na kutayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Somo namba 62 lenye kichwa kinachosema Tokeni Babeli enyi watu wangu, na ni sehemu ya 6. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam, kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo 18:1 hadi 5, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Mtangulizi. Utatu Mtakatifu ni yule anayeabudiwa kwa njia ya utunzaji wa Jumapili, yaani Papa na Lucifer. Yaani kuamini katika Utatu Mtakatifu, Mkristo anapokuwa anasoma maandiko inamlazimu kuamini kwamba Mungu alijituma mwenyewe duniani, alikuja kuupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe, alijifufua mwenyewe kutoka kwa wafu, akapaa kwenda kwake mwenyewe, kufanya maombezi kwake mwenyewe ili kuupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe. Na ni yeye tu aliyempatanisha kati ya wanadamu na yeye.
Utatu Mtakatifu ni roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura na zinatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 16, 13 na 14. Na wanaohubiri ujumbe huo kwa sasa ni kanisa la SDA. Aidha, shetani yaani joka anafundisha fundisho hili la utatu. Mnyama kanisa Katoliki la Kirumi na nabii wa uongo kanisa la SDA likiongoza makanisa mengine ya Kiprotestanti yaliyoasi ndiyo wateteaji wakuu wa Utatu Mtakatifu ili kupeleka roho nyingi jehanamu. Yaani utandawazi sawasawa na ekumene, sawasawa na Utatu Mtakatifu, sawasawa na 666 na kilele ni ibada ya Jumapili. Kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu, shetani amefanikiwa kupata kile alichoshindwa kukipata mbinguni. Anaabudiwa karibu na watu wa makanisa yote duniani kama Mungu Roho Mtakatifu. Zama za giza zimerudi tena katika makanisa yote ikiwa ni pamoja na kanisa la SDA. Kwani kulingana na kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 55 ni kwamba imani imehamishwa kutoka kwa Kristo msingi wa kweli kwenda kwa Papa wa Roma. Badala ya kuamini katika mwana wa Mungu kupata msamaha wa dhambi na wokovu wa milele, watu wanaangalia Papa na makasisi na viongozi wa ngazi za juu wa kanisa ambao amewakabidhi madaraka. Shetani ananufaika kwa kanisa la SDA kukubali fundisho la Utatu Mtakatifu, sawa tu na Roma pamoja na mabinti zake wanavyonufaika. Kanisa sasa linasisitiza kuhesabiwa haki kama njia pekee ya wokovu. Hii humaanisha amini tu nawe utaokolewa. Kanisa halifundishi umuhimu tu wa uzima wa Kristo ukaao ndani wa Roho Mtakatifu ambao unatakasa kama sharti la ukombozi. Hii inatoa mwanya kwa theolojia ya neema rahisi ambayo inahamasisha washiriki wa kanisa kuabudu mali, yaani pesa, na njia za kuiongeza, yaani elimu. Roma kwa hali zote ndiyo Babeli ya Ufunuo, kwani aina ya mfumo wake, vitu vinavyotumika katika ibada zake, sikukuu zake, mafundisho yake na sheria, kawaida zake na taratibu, makuhani au makasisi wake na vikundi vya utawa au orders, vyote vimetolewa katika Babeli ya zamani, na hapana shaka kuwa Papa mwenyewe ndiye mwakilishi wa uzao wa Belshaza. Aidha, katika ibada zote za Utatu Mtakatifu za falme za zamani za dunia, kama asemavyo Alexander Hislop, The Two Babylons or Papal Worship, ukurasa wa 3, kila kitu kilikuwa ni kuchochea uvumbuzi katika ubongo upate kujifunza kwa kiwango cha juu cha kustaajabisha, ili kwamba baada ya wao au wafuasi kuwa wamejitoa kikamilifu kwa kasisi, wangekuwa tayari kupokea lolote. Hali kadhalika Ellen G. White katika kitabu cha The Great Controversy kurasa 563 hadi 581 anathibitisha kuwa Ukatoliki ni mchujo wa ukafiri uliobatizwa Ukristo, na kwa hali zote unatofautiana na upagani kidogo kwa kuwa na hila zaidi, ukatili zaidi, hatari zaidi na usiovumilia. Lengo lake kuu ni kuzuia roho za wafuasi kutokuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mwokozi wa rehema mwenye uwezo wa kuokoa. Matokeo yake ni kupoteza hakika ya kukubaliwa na Mungu na hivyo kulazimika kuwa na mpatanishi wa kibinadamu asiyetambuliwa na Mungu. Tetezeri akiuza vyeti vya msamaha wa dhambi au njoo ufanyiwe maombi ndiyo kitubio katika kanisa Katoliki. Padri anasamehe dhambi? Hamwezi kujua hila ya Mrumi ninyi majangili na wezi. Pindi ukishamwambia padri dhambi zako kwamba jana uliiba milioni 50 kwa mtu, anakusihi kufanya malipizi na urudishe fedha zote misheni, na ndiyo chanzo cha Roma kutajirika.
Kama uliiba fedha ya benki, askari wanaambiwa kisirisiri kuwa mkamateni, maana pesa kazificha mahali fulani. Mithali 28:4 anasema hivi, wao waiachao sheria huwasifu waovu. Watu wengi, huyu ni mjumbe wa Mungu anasema hivi, watu wengi hudanganywa, wamefundishwa kwamba mapapa na mapadri au makasisi ni wawakilishi wa Kristo, wakati ni dhahiri kwamba ni wawakilishi wa Shetani, na wale waliowainamia kwa heshima wanamwabudu Shetani mwenyewe. Watu wamefundishwa kupokea kila neno kutoka katika wadanganyifu hawa kana kwamba linatoka kwa Mungu, na kumbe ni kwa Lucifer. Ellen G. White, Early Writings, ukurasa 214. Imani ya Usabato asilia. Kulingana na Usabato asilia, huduma ya hema takatifu au sanctuary theology ndiyo mnara na ngome uliolifanya kanisa la SDA kuwa la pekee. Kwa njia ya fundisho hili, mafundisho mengine husimama yakiwa yamekamilika. Kulingana na barua yake ya 208 ya mwaka 1906, Ellen White alitamka, eh? Hebu nisomee hiyo, alitamka nini?
Alitamka kwa kusema hivi: kuelewa kwa usahihi huduma ya hema takatifu ya mbinguni ndiyo msingi wa imani yetu na sio Utatu Mtakatifu.
Imani yetu na sio Utatu Mtakatifu. Sawa?
Yeah.
Angalia pia Kutoka 25. Hebu niangalizie hapo Kutoka 25 mstari wa 8 na Danieli 8:13 na 14. Alafu nisomee.
Nitasoma kwa msaada wa Kristo Kutoka
Ehe, Kutoka 25 mstari wa 8.
25:8 kitabu ni maandiko matakatifu ya Biblia anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Kutoka 25 mstari wa 8. Na Danieli 8:13 na 14.
Kitabu cha Danieli 8:13 na 14 anasema, tanzia 13 anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mwingine akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Asante. Ufahamu huu ulikuwa ndio kiini cha ujumbe wa malaika watatu kulingana na Ufunuo 14:6 hadi 12. Kuelewa kwao kwa kuzaliwa pekee kwa Kristo kukiunganishwa na kuelewa kufa kwa roho na hali ya wafu kuliwaongoza waasisi kuamini kwamba Kristo alikufa mwili, nafsi na roho, na hii iliandikwa na Ellen G. White katika kitabu cha Spirit of Prophecy Volume 3 ukurasa 231. Vile vile waasisi walikubaliana kuwa Yesu alikufa kweli kweli na kufufuka. Kwa mujibu wa kitabu cha A Declaration of the Fundamental Principles Taught and Practiced by the Seventh Day Adventists cha mwaka 1872, kanisa lilichapa kwa mara ya kwanza kanuni za msingi, na mbili kati ya hizo, yaani kanuni namba 10 na namba 18, ziliongelea fundisho la hema takatifu. Tukirejea katika kanuni za msingi, utaona kuwa tangu zamani waasisi wa Kisabato waligundua kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu pamoja na kukubaliwa kwa Wakatoliki na Waprotestanti lilikuwa na asili ya kipagani. Pia ni dhahiri kwamba fundisho hilo haliungwi mkono na maandiko matakatifu na linapunguza uwezo wa Wakristo kuelewa upatanisho na upendo mkuu wa Mungu kupitia mpango wa wokovu. Kwa mfano, katika jarida lililoandikwa na mchungaji John H. Loughborough la Review and Herald Novemba 5, 1861, aliliona fundisho hili kuwa kinyume na akili ya kuzaliwa, maandiko na chanzo chake kikiwa cha kipagani na uzushi mtupu. Aidha, kwa upande wake mchungaji J. M. Stevenson katika jarida la Review and Herald Novemba 21, 1854 alisema kuwa fundisho hili linaenda nyuzi 180 kinyume na Isaya 53:12 inayosema kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Na akienda na kinyume na fungu moja, maanake ni Biblia nzima imegeuka manake.
Ndiyo hivyo.
Maana Biblia haipingani.
Asema naye mchungaji Alonzo T. Jones kwa mujibu wa kitabu cha The Two Republics of Rome and the United States ukurasa 329 hadi 54 anasema kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu Likiwa ndio msingi mkuu wa imani ya Kikatoliki, lileta vile vile utakatifu wa Jumapili.
Mhm.
Endelea kusoma sasa na nini? Eh?
Roho kutokufa, Bikira Maria kama mama wa Mungu na aliyekingiwa dhambi ya asili, ubatizo wa kunyunyizia maji, ibada ya sanamu, kuteseka motoni milele, komunio badala ya meza ya Bwana, papa kutokosea.
Ehe, nini tena? Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Ni mengi.
Yaani infallibility, ehe.
Ibada ya kuwaombea wafu, kuwaomba watakatifu watuombee kwa Mungu, liturujia badala ya neno, padri kuchukua mahali pa Mungu kwa kusamehe dhambi, ubatizo wa watoto wachanga, kununua vyeti vya msamaha kwa dhambi zilizotendwa, zinazotendwa na zitakazotendwa, na pia kwa ndugu waliokufa na kadhalika na kadhalika.
Mhm. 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 Na kadhalika na kadhalika. Naona, yaani maana yake Utatu Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa mapokeo au mafundisho ya uongo.
Ni nguzo kuu ya Katoliki.
Ehe, na Katoliki haina hata fundisho moja la Kikristo, yote ni mapokeo. Imani ya waasisi kuhusu Utatu Mtakatifu na kauli zao. Asema kwa kuonesha wazi kuwa hakubaliani kabisa na hoja ya Utatu Mtakatifu, Mchungaji Joseph Bates katika kitabu cha The Autobiography of Elder Joseph Bates ukurasa 204 na 205 cha mwaka 1868 alidiriki kumwambia baba yake kuwa, hebu nisomee, alimwambiaje baba yake huyu mtu?
Joseph Bates alimwambia baba yake kuwa kama utanishawishi kwamba tuko kitu kimoja katika fikra, kwamba u baba yangu na mimi mwana wako, na kwamba pia mimi ni baba yako na wewe u mwanangu, hapo ndipo naweza kuamini katika Utatu Mtakatifu.
Maana yake tunabadilishana majukumu. Kesho nakuwa mtoto, mimi nakuwa baba. Kesho mimi nakuwa baba.
Kesho mimi nakuwa baba, wewe unakuwa mtoto.
Ehe, sasa ndio sasa kama mtanishawishi leo tukubaliane, kama mimi nitakuwa baba yako, kesho nakuwa alafu leo nakuwa mwanangu, kesho tunabadilishana, ndio nitakubali Utatu Mtakatifu.
Naam.
Mwingine aliyelikunjia uso fundisho la Utatu Mtakatifu ni Mchungaji James White aliyeeleza kuwa kanuni ya fundisho hilo ni uasi. Alithibitisha madai hayo katika jarida la Daystar Januari 24, 1846 ukurasa wa 25 akisema, hebu nisomee alisema nini?
Huyu naye anasema ambao wanamkataa Bwana Mungu wa pekee na Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ambavyo hawa wafikirivyo kiroho walivyochafua au kumkataa Bwana Mungu wa pekee na Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa njia ya kutumia kanuni ya Utatu Mtakatifu ambayo haiko kwenye maandiko.
Pia aliongeza katika jarida la Review and Herald Desemba 11, 1855 ukurasa wa 85 kuwa hapa tunaweza kutaja Utatu Mtakatifu ambao unaharibu sura ya Mungu na ya mwana wake Yesu Kristo. Utatu Mtakatifu ni vinyo ya Babeli ambayo ni hatari sana kwa kanisa.
Kanisa.
Waasisi wa kanisa la Wasabato kulingana na Selected Messages Volume 2 kurasa 68 walihesabu Utatu Mtakatifu kama mvinyo ya Babeli, kwani ndio ulikuwa msingi wa upagani, upapa na hali kadhalika Uprotestanti ulioasi. Vile vile kauli kadhaa katika majarida yao na vitabu ni ushahidi wa wazi. Kuna sehemu kuu tatu zilizowafanya waasisi wasiamini kabisa katika Utatu Mtakatifu. Kwanza, fundisho la Utatu Mtakatifu halikuwa na msingi katika maandiko matakatifu. Pili, fundisho la Utatu Mtakatifu lina chimbuko la upagani. Tatu, fundisho la Utatu Mtakatifu lina chimbuko la Ukatoliki. Waasisi wa kanisa la Wasabato walielewa waziwazi kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu halikuwa na msingi katika maandiko matakatifu ambayo ndiyo mwongozo sahihi wa imani. Kwa mfano, Mchungaji James S. White katika jarida la The Daystar Januari 24, 1846 kurasa 25 aliuhesabu utatu kuwa kanuni ya zamani isiyo na msingi katika maandiko.
Maandiko.
Anaungwa mkono na Mchungaji Joseph H. Waggoner katika kitabu cha The Atonement in the Light of Nature and Revelation kurasa 173 cha mwaka 1884, anayesema kuwa maandiko yako kimya juu ya Utatu Mtakatifu. Kwa upande wake Mchungaji A.J. Dennis katika Signs of the Times Mei 22, 1879 kurasa 162 anasema, nisomee hapo.
Huyu J. Dennis yeye anasema Bwana hajatuita kuamini katika visivyowezekana, lakini kanuni au creeds huamuru.
Kanuni hizi credo, misingi 28 ndiyo inatuamuru, lakini Biblia haijatuambia tuamini katika vitu ambavyo havijaandikwa.
Havijaandikwa.
Akilitupilia macho jambo hilo, mchungaji R.F. Cottrell katika jarida la Review and Herald Juni 1, 1869 anasema kuwa jina lake ni mkosa ushahidi wa maandiko, yaani Utatu Mtakatifu au Mungu katika watatu, hajulikani katika Biblia. Hoja ya Cottrell inaungwa mkono na mchungaji mwingine John N. Loughborough katika jarida la Review and Herald Novemba 5, 1861 kurasa 184 aliyesema neno utakatifu halionekani popote katika maandiko matakatifu. Aidha, hii ndiyo sababu James White alihoji. Hebu niambie James Springer White alihoji namna gani?
James White alihoji kama makosa ya msingi tunaweza kuweka pamoja na hii Sabato bandia, yaani Jumapili, makosa mengine ambayo Waprotestanti wameyaleta kutoka kwenye kanisa Katoliki kama ubatizo wa kunyunyuzia maji, Utatu Mtakatifu ambalo hili ni bango la shetani,
Wafu kujitambua.
wafu kujitambua na uzima wa milele katika mateso. Makutano ambao wameshikilia makosa haya ya msingi bila shaka wamefanya hivyo kwa ujinga. Lakini je, inaweza kudhaniwa kwamba kanisa la Kristo litaendelea kukumbatia makosa haya mpaka mandhari ya hukumu yatakapofunuliwa kwa ulimwengu? Hatutegemei hivyo. Hii inapatikana kutoka kwenye James White Review and Herald Septemba 12, 1854 ukurasa wa 36.
Asante. Kwa nini Utatu Mtakatifu una chimbuko la upagani au Ukatoliki? Waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato walitambua kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwa na chimbuko la upagani. Mchungaji J.F. Frisby katika Review and Herald Februari 28, 1854 alisema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu vyote ni kitu kimoja na Mungu yule yule. Mawazo haya huendana na wanafalsafa wa kikafiri. Mungu wa Jumapili, yaani Utatu Mtakatifu, alitoka kwenye chanzo kile kile ambacho utunzaji wa Jumapili ulitoka. Mwingine mchungaji John N. Loughborough katika Review and Herald Novemba 5, 1861 kurasa 184 anakaza kuwa Utatu Mtakatifu chanzo chake ni upaganini. Waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato waliamini kuwa Utatu Mtakatifu unachimbuka katika Ukatoliki na kulihesabu fundisho hili kama mvinyo ya Babeli. Mchungaji John H. Waggoner katika kitabu cha Thoughts on Baptism cha mwaka 1878 alisema kuwa Utatu Mtakatifu ulijitokeza katika kanisa mapema sana. Aidha, mchungaji R. F. Cottrell katika jarida la Review and Herald Julai 6, 1869 alisema hivi: lakini kushika fundisho la Utatu Mtakatifu sio ushahidi wa wazi wa uovu wa kukusudia kama ule wa ulevi kutokana na mvinyo ya Babeli ambayo mataifa yote wamelewa. Ukweli kwamba hili ndilo lililokuwa mojawapo ya mafundisho yanayoongoza kama sio kuu ambalo kwalo askofu wa Roma alipandishwa kwenye upapa haisemei mengi kulipendelea. Naye mchungaji Alonzo T. Jones katika Review and Herald Juni 17, 1884 na The Two Republics of Rome and the United States ukurasa 590 alitamka, mwingine na mpinzani mkuu alikuwa Servetus ambaye alikuwa amepinga fundisho la Kikatoliki la Utatu Mtakatifu na pia ubatizo wa watoto wachanga. Hatimaye mchungaji D.W. Hull katika jarida la Review and Herald Novemba 10, 1869 1859 ukurasa wa 193 alithibitisha kuwa Alithibitisha nini bwana? Si unaona na wewe hapo.
Huyu D.W. Hull anathibitisha kuwa kama ambavyo hatuwezi kupata chanzo cha fundisho hili mbali na mwanzo wa mtu wa kuasi, na kama tunavyokuta fundisho hili likiimarishwa Kwa mabavu badala ya amani.
Yaani chanzo cha Utatu Mtakatifu ndiyo papa kuwekwa pale kwenye kiti, na alipoingia hapo kwenye kiti, wapinzani wote aliwafagilia mbali kwa kuwaua. Inasemekana kwamba zaidi ya watu milioni 100 walimwaga damu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu ni fundisho lililoimarishwa kwa kumwaga damu.
Kwa sababu ya kumwaga damu.
Yaani ukiona Wasabato wanakumbatia Utatu Mtakatifu, jua wako tayari kuua watu. Roho Mtakatifu ni nani? Kwa habari ya Roho Mtakatifu, Ellen White aliandika katika rejea zifuatazo: Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa 273, Education ukurasa 132 na 133, Review and Herald Oktoba 26 ya mwaka 1897 alitoa kauli kama ifuatavyo. Hebu nisomee hizo kauli.
Anasema kama kutupatia Roho Mtakatifu, Mungu hujitoa kwetu mwenyewe, akijitoa kama chemchemi ya msukumo wa uungu, kutoa afya na uzima kwa ulimwengu.
Kwa kutupatia
Mungu Baba, Yohana 4:24, ni roho na bado ni nafsi hai, kwani mwanadamu alifanyizwa kwa mfano wake.
Okay.
Roho wa Mungu ambaye Mwokozi wa ulimwengu aliahidi kumtuma ni uwepo wa nguvu ya Mungu. Msukumo wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika Roho. Roho Mtakatifu ambaye hutoka kwa mwana wa pekee wa Mungu anawaunganisha wanadamu, mwili, roho na nafsi katika hali kamilifu ya asili ya uungu. Ubinadamu wa Kristo,
Yaani ubinadamu wa Kristo.
yaani ubinadamu wa Kristo.
Mahali pengine anasema hivi, hebu ni anasemaje? Hebu Kristo,
Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
yaani
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Inapatikana kwenye Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 42.
Haya. Aidha anaendelea kusema
Anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi, yaani roho.
au roho.
Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha, na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Hii inapatikana kwenye The Desire of Ages ukurasa wa 805.
Ukurasa 805. Endelea na nukuu hiyo nyingine anayoisema.
Nukuu nyingine nasema kwamba mvuto wa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo katika Roho. Kwa sasa hatumwoni Kristo na kuongea naye, lakini Roho wake Mtakatifu yuko karibu tu na sisi katika sehemu moja kama nyingine. Hutenda kazi katika mioyo yetu na kupitia kila mmoja anayempokea Kristo. Wale wanaojua uwepo wa Roho Mtakatifu hudhihirisha matunda ya Roho, yaani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na imani.
Tunda ya Roho, yaani amani, uvumilivu, utu wema, imani.
Hii inatoka kwenye Bible Echo Juni 17 ya mwaka 1901.
Haya, endelea tena kusoma nukuu nyingine hapo.
Nukuu nyingine ya Ellen G. White anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao, yaani mitume, ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Inapatikana kwenye Manuscript Release Volume 4, Releases Volume ya 14 ya mwaka namba 1881 hadi 1135 na pia ya mwaka ya namba 1084.
Releases namba namba 1080 mpaka na manuscript release namba 1084. Haya, malizia hiyo quotation alafu niendelee.
Quotation ya Ellen G. White Testimonials for the Church Volume 9 volume ya 9 na ukurasa wa 189 aya ya 3 anasema, hebu wamshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake nyingi na wawe wema kwa kila mmoja.
Wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, yani Roho wa Kristo.
Roho wa Kristo, kwa sababu ni Kristo pekee yake aliyetoa nini? Uzima wake au roho wake.
Naam.
Yesu alisema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Yohana 16:12. Ni kwamba alisema hilo katikati ya hotuba yake juu ya Roho Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anatuarifu sisi kile ambacho Yesu alikiacha bila kufunuliwa kwa mitume wake kilichohusisha mpango wa ukombozi. Ni kitu gani ambacho Yesu alizuia kutoa kwa sababu wanafunzi wasingeweza kukipambanua? Zilikuwa ni kweli za kiroho zaidi za utukufu kuhusu mpango wa ukombozi. Review and Herald, Oktoba 14, 1890. Hivyo waasisi walikuwa kitu kimoja katika imani ambayo ilitolewa kwanza kwa watakatifu. Yuda 1:3. Ingawa baada ya kufa kwao uasi umetokea.
Naam.
Roma imehujumu uchumi wa Mungu kupitia Utatu Mtakatifu. Kutokana na fundisho la Utatu Mtakatifu kuelekeza kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo milele, hakuna mauti ya milele ya mwana wa Mungu kwa hali yake ya kwanza ya uungu ya kuwa. Hivyo kukidhi matakwa ya agano la Musa na hukumu ya mauti ya milele ya mwanadamu kwa ajili ya dhambi. Kulingana na Ibrania 9:14 hadi 16 na Warumi 6:23. Siku tatu za kuwa kaburini haziwezi kufanya upatanisho kwa ajili ya hukumu ya mauti ya mwanadamu. Hivyo kwa dhahiri fundisho la Utatu Mtakatifu huondoa upatanisho hasa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Kama mwanzilishi wa fundisho la Utatu Mtakatifu, ilikuwa ni kusudi la Shetani kupaka matope upatanisho kwa kupendekeza upatanisho kutokuwa halali kwa kudokeza kwamba ilihusisha tu Kristo kukaa kaburini siku tatu, yaani mchana na usiku, baada ya kuwa aina ya mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ya uungu tu. Hivi ndivyo ambavyo uungu ungekuja karibu zaidi ili kufa milele kwa uzima wake wa awali, ukienda sambamba na kulipa adhabu yetu ya mauti ya milele kwa ajili ya dhambi. Tangu alipoasi, kusudi la Shetani lilikuwa kufundisha fundisho lake la Utatu Mtakatifu kwamba hakukuwa na kafara iliyohusishwa na zawadi ya Roho Mtakatifu, kwamba ilikuwa ni kumfariji mtu katika dhambi. Mke wa Shetani, yani Roma, Babeli, kiti chake cha enzi, alinufaika kutokana na fundisho la Utatu Mtakatifu kwa kuficha zawadi ya asili ya uungu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya kushinda kwa karne nyingi. Ni namna gani alifaidika? Kwa namna hiyo ilihamasisha dhambi kwa kutofundisha kafara kuu kwa mwanadamu milele kwa ajili ya kushinda na kumuhisha mwanadamu ili kurejea katika sura ya Mungu. Kwa namna hiyo ilihamasisha dhambi na kisha kutoza ushuru vyeti vya msamaha wa dhambi. Hazina za Roma kwa hali hiyo zilitajirishwa. Maandalizi ya biharusi wa Kristo kwa hali hiyo yalikwamishwa. Ellen G. White hakuunga mkono Utatu Mtakatifu. Ellen White kama hakuunga mkono Utatu Mtakatifu, kwani katika maandiko yake yote hakuwahi kutaja hata msamiati Utatu Mtakatifu. Chunguza vitabu, majarida yote pamoja na barua alivyoandika na hutapata popote alipokosea na kutaja msamiati huu kutoka shimo la uharibifu. Pia iko wazi kutokana na msimamo wa mume wake, yaani James White, mpaka kifo chake. James White alitoka katika kanisa la Christian Connection ambalo lilikuwa linapinga hadharani Utatu Mtakatifu. Unaweza kuangalia katika Joshua V. Himes, Christian Connection, Encyclopedia of Religious Knowledge, edited by T. Newton Brown, Boston, Shattuck and Company, mwaka 1835, ukurasa 362 na 363. Zaidi, waasisi walio wengi walitoka katika kanisa hili la Christian Connection kutokana na kwamba lilikuwa kanisa pekee lililopinga Utatu Mtakatifu. Mpaka kufa kwake, James White aliandika kauli kadhaa kupinga fundisho hili la mashetani. Mwaka 1846 alisema haya yafuatayo. Hebu niletee hicho anachokisema.
1846 James White anasema njia ambayo hawa watu wa kiroho wametupilia mbali au kukana Bwana Mungu pekee na Bwana wetu Yesu Kristo Kwanza ni kwa kutumia kanuni ya zamani isiyo na msingi katika maandiko kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa milele, ingawa hawana hata kifungu cha maandiko kuunga mkono. Wakati ambapo tuna ushahidi wa maandiko wazi kwamba ni mwana wa Mungu wa milele. Hii inapatikana kwa The Daystar Januari 24, 1846, ukurasa ni 25.
Miaka 6 baadaye aliandika.
Manake miaka 6, 1852 hiyo. Anasema kudai kwamba misemo ya mwana na mitume wake ni amri ya Baba ni kuwa mbali na ukweli kama upuzi wa utatu wa zamani kwamba Yesu Kristo ni yeye hasa na Mungu wa milele. Hii inapatikana kwenye Review and Herald Agosti 5 ya mwaka 1852.
Miaka miwili baadaye alitamka.
Manake hiyo ni 54. Anasema kama makosa ya msingi tunaweza kuweka pamoja na hii sabato ya bandia, yani hiyo inamaanisha Jumapili.
54 hiyo.
Makosa mengine ambayo Waprotestanti wameyaleta kutoka kwenye kanisa Katoliki kama ubatizo wa kunyunyizia maji, Utatu Mtakatifu, wafu kujitambua na uzima wa milele katika mateso. Inapatikana kwenye Review and Herald Septemba 12, 1854, ukurasa ni 36.
Mwaka mmoja baadaye alikaza kusema.
Kauli yake nyingine baada ya mwaka mmoja anasema hivi: hapa tungetaja Utatu Mtakatifu ambao unaharibu nafsi, yani wasifu wa Mungu. Hii inapatikana kwenye Review and Herald Desemba 11, 1855.
Mwaka mmoja baadaye tena alisema.
Alisema hiyo kwenye Review and Herald Februari 7, 1856, ni ukurasa wa 148, na anasema kosa kuu tunaloweza kulipata katika matengenezo ni wana matengenezo walioacha kufanya matengenezo.
Waliacha kufanya matengenezo.
Kama wangekuwa wameendelea mbele na kusonga mbele zaidi mpaka kuwa wameacha baki la mwisho la upapa hatimaye, kama asili ya roho kutokufa, ubatizo wa kunyunyizia maji, Utatu Mtakatifu na utunzaji wa Jumapili, kanisa lingekuwa kwa sasa huru kutoka katika makosa yake yasiyo ya kimaandiko.
Review and Herald Februari 7, 1856, ukurasa wa 148.
148.
Kupita kwa muda hakukubadilisha kitu. Miaka 12 baadaye aliandika katika Life Incidents mwaka 1868 kuwa nisomee hapo aliandika nini?
Aliandika kuwa Yesu aliomba kwa mitume wake wawe na umoja kama alivyokuwa na umoja pamoja na Baba. Sala hii haikuweka tafakari ya mtume mmoja akiwa na vichwa 12, wakiwa wamefanywa kitu kimoja katika makusudi na juhudi kwa kazi ya Bwana wao.
Ya mtume mmoja
Sio Baba wala Mwana walio sehemu ya watatu Mungu mmoja. Ni nafsi mbili zilizojitenga na bado umoja katika mpango wa kutimiza kwa ukombozi. Aidha, miaka 9 baadaye aliandika hivi: Utatu Mtakatifu usiofumbuliwa ambao hufanya
Aliandika uungu utatu
uungu utatu katika mmoja na mmoja katika watatu. Hii kauli nzito ni mbaya sana.
ni mbaya.
Lakini imani iliyozidi katika nafsi moja, yani ultra Unitarian, ambayo humfanya Kristo kuwa chini kwa Baba ni mbaya sana.
Yani ultra Unitarian.
Je, Mungu alisema kwa yule aliyekuwa pungufu kwa asili, na tufanye mtu kwa mfano wetu? Hii inapatikana kwenye Review and Herald Novemba 29 ya mwaka 1877.
Alikazia zaidi.
Anaendelea kusema, zote hizi ni kauli za James White. Anasema swali la Utatu Mtakatifu sio la kivitendo, na bado tunavuta usikivu katika hilo kulinda watu dhidi ya uzushi huo wa kutisha ambao unatwaa kutoka kwa mkombozi wetu mshindi mamlaka yake. Inapatikana kwenye Ibdi
Ibidi maana yake ni kitabu kile kile.
kile kile.
No mwaka aliyokufa alisema, mwaka aliyokufa unajua amekufa akiwa na miaka 61, mwaka 1881 ndipo amefariki, hata kabla ya ujumbe wa haki kwa imani. Hebu angalia hapo alisema nini?
Anasema Baba ni mkuu zaidi katika hili, kwani ni wa kwanza. Mwana anafuata katika mamlaka kwa sababu amepewa vitu vyote. Hii ni Review and Herald Januari 4, 1881. Na pia tupende kuwakumbusha
Kama Ellen G. White angekuwa anakubali utatu, asingemwacha mumewe katika makosa, bali angemshambulia pamoja na waasisi wengine pia.
wengine iko hivyo.
Naona?
Yaani yuko hapo katikati, ndio maana nasema kwamba Nabii Ellen G. White akiwa katikati yao miaka 50 baada ya kufa kwake, yaani alipokufa wengine wakasema, walipumua kwamba ngoja tufanye yetu.
Na katika kufanya yao walichukua baadhi ya maandishi ya Ellen White wakaanza kuingiza vitu walivyokuwa na viamini wao. Kwa mfano kitabu cha Evangelism, tumesema hamna sehemu Ellen White ametamka neno Utatu Mtakatifu.
Uungu au Utatu Mtakatifu.
Lakini ukienda kwenye kitabu cha Evangelism walibadili wakaingiza lile neno kipindi cha Royal Room. Kwa hiyo watu wasije wakatoka hapa
Ni kurasa 614 hadi 617.
Watu wasije wakatoka hapa wakasema mmesema uongo, wakaenda kufanya reference yao kwenye vitabu kama hivyo, kwa mfano kama hicho cha Evangelism.
Tukichukua kitabu cha Evangelism tunaangalia nukuu original zile za awali zilikuwa namna gani, hizi ambazo wamekuja wakachakachua, hapana.
Ndio.
Kani kinzani yaondolewa. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Ellen G. White, The Desire of Ages, ukurasa 805. Kumbuka, anasema kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Hii inapingana kabisa na dhana ya fundisho la Utatu Mtakatifu ambayo inamueleza Roho Mtakatifu kama nafsi iliyojitenga kutoka kwa ile ya Kristo. Ikiwa Ellen White alibadilisha fikra zake juu ya uungu, kwa nini basi aweke kauli kama hiyo ya wazi katika kitabu cha The Desire of Ages ambayo inapingana kabisa na fundisho la Utatu Mtakatifu? Yesu pia alitoa kauli hii ya pekee na Luka 10:22 anaiweka namna hii. Nisomee Luka 10:22.
Luka 10:22 nitaisoma kwa msaada wa Kristo. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Mtume Paulo anaeleza kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza 2:5. Hii inathibitishwa na roho ya unabii hivi. Kristo alikuwa daraja ambalo kupitia hilo yeye Baba angeweza kumwaga upendo wake mkuu kwa ulimwengu ulioanguka. Yesu daraja pekee la mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Steps to Christ ukurasa wa 13 na wa 20. Watu wana mtetezi mmoja tu, mwombezi mmoja tu ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Bible Echo, Mei 1, 1899. Kinachotakiwa kutafakari zaidi ni mpango wa ukombozi ambapo uzima wa Kristo ulitolewa ili kupata nafsi ya tatu. Wanautatu husema kwamba kwa sababu uungu hauwezi kufa, ni ubinadamu wa Kristo tu ndio ulikufa msalabani. Ikiwa kulingana na wanautatu Roho Mtakatifu ni nafsi ya pekee iliyojitenga kutoka kwa ile ya Mwana, basi hakukuwepo na upatanisho kwa sababu ulikuwa ni uungu wa Mwana tu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ambao uliacha wasia au wosia au ulifanya wosia wa agano la musia la milele baina ya Mwana na Baba, Waibrania 9:16. Hatimaye maandiko huhitaji kwamba mauti ya musia tu ndiyo yangekidhi agano. Aidha, aina fulani ya mauti ya uungu wa musia ilitakiwa kutokea, ama sivyo usingekuwepo upatanisho. Aina ya mauti ya uungu wa musia ilikuwa kuweka kando nafsi au uzima wa mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine milele. Hili Kristo alilifanya kama zawadi ya juu kabisa kwetu kwa kusudi la kutuhuisha sisi katika sura ya Mungu. Alitupatia sisi mgao wake wa uzima wake wa awali, yaani Roho au Roho wake Mtakatifu. Kosa la Utatu Mtakatifu ni kwamba halikidhi hitaji hili la agano la milele. Mauti ya mtu yeyote isingekidhi agano la milele. Mauti ya kitu fulani tu kinachohusiana na uungu wa musia kingekidhi agano hilo. Hili ni moja ya makosa makuu na la muhimu zaidi kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni yupi kati ya watatu wa mbinguni alizaliwa katika sura nyingine na kufanya upatanisho?
Jambo la muhimu hilo, swali la muhimu.
Ehe. Wakati wana utatu wanapojaribu kukuzia mmoja katika watatu na watatu katika Mungu mmoja, waulize kama wote watatu walizaliwa katika sura nyingine na kama wote watatu walifanya upatanisho kwa dhambi zetu kwa kufa msalabani. Eti wote wako sawa? Ehe. Wote walifanya upatanisho?
Hapana.
Wote walikufa msalabani?
Hapana.
Sasa utasemaje wako kama mmoja tu ndiye aliyekufa? Maanake wako sawa. Waulize ni yupi kati ya watatu aliweka kando uzima wake milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ili kukidhi agano la milele la Musia. Waulize kama nafsi zote tatu za uungu zilifanya hili, utapata mwanya kufikisha ujumbe kwa aliye mwaminifu anayetafuta ukweli. Mbinu za Roma kurejesha kundi lolote la kidini. Mbinu ya Roma ili kurejesha kundi lolote katika upagani ni kuingiza fundisho la Utatu Mtakatifu waziwazi au kwa siri. Aidha, Mkatoliki Graham Greene anadai kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu ni muhimu katika kuyaunganisha makanisa yote chini ya Roma.
Yeah.
Assumption of Mary, Life Magazine, Oktoba 30 ya mwaka 1950, ukurasa wa 51. Mbinu za Vatican zikiwa zimesukwa kwa hila kupitia wanaoguswa roho au evangelicals na bila utaratibu rasmi katika kanisa la SDA zilishinikiza Utatu Mtakatifu kuingizwa. Wakati huu wasomi wanaoguswa rohoni au evangelicals walikuwa wanajiandaa kuandika kitabu chao mashuhuri kiitwacho Kingdom of Cults. Kwa kuwa Utatu Mtakatifu ndicho kilikuwa kipimo cha kupambanua kanisa lisilofuata imani halisi au kati, basi viongozi wa kanisa la SDA baada ya kuwa wamekutana na Dr. Walter Martin na Dr. Donald Barnhouse mwaka 1955 na 56 walijihami kwa kuandika mara moja kitabu kiitwacho Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine, ambapo walibadilisha mafundisho ya kanisa la SDA na kuthibitisha kuwa walikuwa wakikiri Utatu Mtakatifu ili kuepuka jina baya la dhehebu lisilo na imani halisi au kati. Hebu niambie nini walichokisema Wasabato katika hicho kitabu. Anza na
Kwenye hichi kitabu cha Questions on Doctrine kurasa wa 390 wa 355 anasema swali moja, ni mafundisho gani wa Adventista wa Sabato hufuata kwa kawaida pamoja na Wakristo kwa jumla, na ni katika mlengo gani wa mambo hutofautiana?
Ehe, anajibu
Majibu sasa swali la kwanza anasema kwa kawaida sawa tu na Wakristo wasiobadilika na kanuni za Waprotestanti asilia, tunaamini kwamba uungu Utatu Mtakatifu hujumuisha Mungu Baba, Kristo Mwana na Roho Mtakatifu.
tunaamini uungu au Naona hicho kitu sisi tulikuwa hatuamini walikileta. Haya, endelea hapo tena, Questions and Doctrines ukurasa 390.
Questions on Doctrine ukurasa 390 anasema Waadventista wa Sabato hawafuati nadharia ya upatanisho katika vyumba viwili. Hii kauli
Naona tuliamini kabisa kwamba hema takatifu ya duniani ilikuwa na vyumba patakatifu na patakatifu pa, kwamba kuhani aliingia huko kila mara moja kila tarehe 22 Oktoba.
patakatifu kila mwaka Oktoba
Kama huyu Musa alifanyiza kitu kulingana na alichoonyeshwa mlimani kwamba ile ya huko mbinguni ndiyo original, ndiyo ya kweli, ya duniani ilikuwa ni kivuli tu, ilikuwa ni photocopy.
ilikuwa ni kivuli, kwa ni image.
Sasa kwa nini uje tuambie kwamba eti kuna nini? Eti kuna chumba kimoja tu? Hapo maana yake wali bugi step, si ndio hivyo?
Ndio
Haya, endelea tena pale
hiyo ni ya mwaka 1000 ya ukurasa wa 354 na 55 na 381 anasema pale mtu anaposikia msabato anasema au kusoma katika vitabu vya kisabato hata katika maandiko ya roho ya unabii, yani ya Ellen G.
mwaka na 355 na 381.
White, kwamba Kristo anafanya upatanisho sasa, inapaswa kueleweka kuwa Kristo sasa anatumia faida za kafara ya upatanisho aliyoifanya msalabani, kwamba anaifanya kuwa ya manufaa kwa kila mtu binafsi kulingana na mahitaji yetu na maombi.
Shida ya dunia hii yani ni kuona mmekusanyika watu 500 mkiabudu na wajinga kama mimi naamini hawa watu wanavyoimba hivi wanavyohubiri hivi wanaenda mbinguni, kumbe watu wana ajenda zao.
Hebu niambie kama huyu Dr. Leroy Edwin Froom na hawa viongozi wa SDA, ndio maana nasema ring leaders in apostasy, viongozi katika uasi, majambazi, maharamia ni watu gani?
Viongozi.
Viongozi. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Majambazi, maharamia, mambwa mwitu ni viongozi.
Viongozi hasasa.
Hebu endelea kusoma quotation hii, anasema kafara hii
Kwenye Questions on Doctrine ukurasa wa 350, Doctrine ukurasa wa 357.
doctrine.
Anasema kafara hii, yani ya Kristo msalabani, ilikuwa ya manufaa kamili. Ilitoa upatanisho kamili kwa wanadamu wote. Sasa hii inaondoa incarnation maana yake.
Yaani maana yake incarnation sacrifice ile ya huko mbinguni unaiondoa, kwamba ya msalabani hiyo inakamilisha kila maana yake.
Hakuna kila kitu.
Sasa watabaki kufanya nini? Itabidi Wasabato nao waje wawe kama Wakatoliki au wa Protestant walioasi.
Ukatoliki, Waprotestanti waliasi.
Ehe. Angalia pia ukurasa 313, 365, 341 mpaka 355 zinaendelea zinaongelea kitu hicho hicho. Tunaamini kwamba upatanisho unatoa kafara inayotosha yote kamili, mbadala kwa dhambi, ambayo inaridhisha kikamilifu haki ya Mungu na kutimiza kila hitaji. Questions on Doctrine, kurasa 352 na 53. Malizia hiyo iliyobaki bwana.
Kwenye Questions on Doctrine ukurasa wa 381 anasema Yesu alionekana mbele za Mungu kwa ajili yetu, lakini hakuwa na tumaini.
Hakukuwa na
Hakukuwa na tumaini la kupata kitu chochote kwa ajili yetu kwa wakati huo au kwa wakati fulani na wa baadaye.
wa baadaye.
Hasha, alikuwa amekipata tayari kwa ajili yetu msalabani.
Hasha. Yani hasa huko mbinguni anafanya nini? Kwa nini haji? Eti alikuwa amesha kipata. Kwa hiyo alienda kusinzia, si ndio?
Ndo maana yake
Ndio maana yake. Yaani hawa watu hawa wanaoita wa Protestant walioasi na upagani wa kipapa wote wameharibu nini? Wameharibu kafara ya Kristo. Yaani maana ya Ukatoliki, Protestant ulioasi, maana yake ni mauti ya nini? Ya msalaba, hauna maana yoyote.
wanabeba uchumi wote wa Kikristo na kuushusha mavumbini.
Yaani uchumi wote wa Kikristo wanaurudisha mavumbini, maana hakuna kuokolewa. Haya, Papa ni waziri mkuu wa shetani, si ndio?
Ndio.
Kulingana na kauli za mwanahistoria Alexander Hislop katika kitabu chake kiitwacho The Two Babylons of Pope Worship, ukurasa 280 hadi 281, ni kwamba kama askofu mkuu wa kipagani, yani pagan pontifex, ambaye nguvu zake na haki Papa alitumika kama mrithi, ndivyo alivyokuwa kuhani mkuu wa shetani. Kwa hiyo wakati Papa alipoingia katika ushirika na makubaliano na mfumo wa ibada ya shetani na kuazimia kuchukua kiti cha askofu mkuu au pontifex na kuleta machukizo yake yote kanisani kama alivyofanya, bila shaka alikuwa ni waziri mkuu wa shetani, na hali kadhalika alikuwa moja kwa moja chini ya nguvu zake kama askofu mkuu au pontiff aliyepita alivyokuwa, yani shetani katika ubinadamu. Hislop anaelezea zaidi katika ukurasa 285 kuwa Papa ni kichwa kinachoonekana cha mnyama na wafuasi wa Roma kwa kumwabudu Papa bila shaka humwabudu shetani pia.
Shetani pia.
Aidha, Papa kama alivyo sasa alikuwa kufikia mwisho wa karne ya 4 mwakilishi pekee wa Belishaza au Nimrodi duniani, kwani wapagani walimkubali waziwazi kuwa ndiye. Pia ndiye alikuwa mrithi halali wa joka la moto la Kirumi na mwakilishi wa Janusi ambaye ni wazi hakuwa mwingine bali Masihi wa Kibabeli au Nimrod, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kutokana na maneno yake imethibitika kuwa ni mpinga Kristo na mtume wa Shetani, wakati ambapo kanisa Katoliki analoliongoza ni mfumo wa kishetani na dini ya mpinga Kristo, na haipingiki isipokuwa kwa viziwi na vipofu kukosa kusikia au kuona. Baadhi ya makufuri ya Papa ni kama hebu nisoma hilo namba 1.
Kutoka kwenye Pope Leo 13 iko ndani in his
Tunashikilia ini encyclical letter of June 20, 1894.
encyclical letter for June. Naam, anasema tunashikilia hapa duniani mahali pa Mwenyezi Mungu.
Eti unaona hapo, hayo ni makufuru. Haya, tunakuja tena na nyingine Extravagantes of Pope John 22 title 14 chapter 4.
Extravagance of Pope John wa 22 anasema Bwana wetu Mungu Papa.
Anasemaje? Mungu Papa, eti Bwana wetu Mungu, ehe,
Mungu Papa, yaani kwamba yule mwanadamu mwenzao ndiyo Mungu wao.
eti Papa ni Mungu. Haya, Papa ni wa hali ya juu na aliyeinuliwa kiasi kwamba si binadamu tu, lakini kana kwamba alikuwa Mungu na mwakilishi wa Mungu. Papa anaitwa mtakatifu sana kwa sababu amehesabiwa kwa haki kuwa hivyo. Hivyo Papa amevikwa taji tatu kama mfalme wa mbinguni, duniani na kuzimu, kiasi kwamba kama ingewezekana kwa malaika kukosea katika imani au kufikiri kinyume na imani, wangehukumiwa na hata kutengwa na Papa. Naona? Angalia Prompta Bibliotheca kitabu cha 6 ukurasa wa 438 na 442. The Catholic Encyclopedia toleo la mwaka 1913 volume 6 ukurasa wa 48. Haya, tuendelee tena The Catholic Encyclopedia volume 21 ukurasa wa 265 nasemaje?
Anasema ni kazi yao, yani Papa, kuhukumu makosa ya kisheria, kutoa na kuondoa adhabu.
Ehe, ehe. Kuhukumu.
Mamlaka haya ya kisheria yatahusisha pia mamlaka ya kusamehe dhambi.
Ya kusamehe dhambi, unaona? Wameingilia ofisi ambayo, yani wameingilia ofisi ya nani?
Haiwahusu ya Mungu.
Ya Mungu. Ehe. Maana yake wao ni kama wako juu ya Mungu. Haya, tuangalie tena The Associated Press Desemba 11, 1984 anasemaje?
Hii nayo anasema Papa Yohana Paulo wa pili aliwaambia Wakatoliki wa Kirumi kutafuta msamaha kwa njia ya kanisa na si moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Unaona?
Kwa hiyo huyu anatafuta kuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu badala ya Kristo.
Yani yeye, yani achana na Mungu, njoo uombe msamaha kwangu.
Kwangu.
Haya, The Catholic World Juni 1871 ukurasa 422 na 423 anasemaje? Nisomee hapo.
Anasema mafundisho yote yaliyopitishwa na Papa, yaliyofanywa akiwa na baraza la takatifu au la hayatenguki.
Yaliyopitishwa au la hayatanguki.
Pindi yakishafanywa hakuna papa au baraza linaloweza kuyatangua. Hii ndiyo kanuni ya Kikatoliki kwamba kanisa kamwe haliwezi kukosea katika imani.
Unaona?
Haya nayo ni makufuru.
Haya, kuna nyingine tena, nisomee tena hiyo ya nani? Ferraris and Ecclesiastical Dictionary SV Pope.
Ferraris.
Nisomee hiyo nayo anasemaje?
Yeye anasema papa ni mwenye mamlaka na nguvu kuu kiasi kwamba anaweza kusahihisha, kueleza au kutafasiri hata sheria za Mungu.
Ehe, kwa hiyo akishasema Jumapili ni Sabato, lazima mfuate huko.
Yaani asahihishe sheria ya Mungu. Na ndiyo maana akachukua amri 10 za Mungu akapunguza na kuingiza vya kwake.
Ehe. Nyingine Sacrorum Conciliorum Collectio Volume 32 kurasa 271. Nisomee napo anasemaje?
Hii anasema kwa sababu u mchungaji, u tabibu, u mwenye shamba na mwisho u Mungu mwingine duniani.
Na mwisho eti huu Mungu mwingine wapi?
Yaani u Mungu mwingine duniani.
Duniani.
Kwa hiyo kuna Mungu zaidi ya mmoja.
Ehe.
Hii ni hatari.
Papa, nukuu nyingine anasema Papa ni mtawala wa dunia, watawala wote, wafalme wote, wakuu wote, marais wote wa ulimwengu ni kama hawa watumishi wangu wa madhabahuni.
Mama, mama, mama.
Western Watchman, Juni 27, 1912. Na ndivyo hivi, si unajua wale altar boy, watumishi wa madhabahuni, geuka kulia, sogea. Kwa hiyo watawala wote, unasikia, marais wote, rais yeyote akipingana na Vatikani amekwisha, anapigwa kichwa kinakatwa.
Risasi na muhusu.
Sijui kama mnanielewa.
Ni hatari. Na niwape pole wale ndugu zangu ambao bado mnashikilia huo Utatu Mtakatifu, chukizo la uharibifu. Niwape pole ndugu zangu mnaoendelea kukaa katika makanisa yaliyoko kwenye WCC, muungano wa makanisa. Tafuta hata kwenye simu kama una simu smart. Angalia tu, we andika tu pale WCC Members Church, watakuletea. Na kama we ni msabato pia utakaona ni kanisa kama ka 16 hivi kako pale kwenye list yao. Kwa hiyo nikupe pole, lakini upo wito mmoja tu. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Hapo ndipo kuna usalama. Utateseka, lakini kwa nini upate raha dakika mbili ukose uzima wa milele? Pata hiyo maumivu ya dakika mbili, ukatwe kichwa, uchomwe moto, lakini tupate uzima wa milele. Huu ndio wito. Baada ya kifo ni hukumu. Karibu sana rafiki, tuendelee.
Jumapili izaliwa na utatu.
Naam.
Wakristo wa madhehebu yanayoiheshimu na kuitumia kwa ibada siku ya Jumapili kama siku takatifu kwa Bwana wamejenga msingi wao katika Utatu Mtakatifu. Timotheo wa kwanza 4:1 na Wathesalonike wa pili 2:7. Kwa upande wao wanaoiheshimu na kuitunza Sabato kama siku takatifu ya ibada wamejenga msingi wao juu ya hema takatifu, Kutoka 25 mstari wa 8 na Danieli 8:14. Hivyo inapotokea baadhi ya Wasabato kuanza kukumbatia Utatu Mtakatifu, ni dhahiri kuwa wanakiuka misingi ya imani yao na hivyo kugeuka kuwa mamluki wa kiroho, tunaita offshoot. Waweza pia kutafsiriwa kama mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Unaposikia Ukatoliki ndani ya SDA, maana yake utatu ulishaingizwa ndani ya kanisa la Kwa nini Wasabato wanakuwa wakorofi na wakali kuliko watu wa Katoliki na kuwa watu?
La Wasabato SDA.
Kwa sababu wale sio Wasabato, wale ni Wakatoliki. Yaani shetani aliwaletea bango lake mwenyewe la shetani la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wamegeuzwa polepole mpaka wamekuwa nini?
Wamekuwa Wakatoliki, nyuzi 180.
Wakatoliki. Na ndio maana katika New World, ulimwengu mpya, watakuwa ni watesaji namba moja. Jumapili inawakilisha alama ya mnyama au upapa, wakati ambapo Sabato ni alama ya muhuri wa Mungu.
Mnyama.
Katika hili kila mtu ana hiari ya kuamua kufuata njia ya fundisho la Utatu Mtakatifu au kufuata njia ya fundisho la Hema Takatifu, Sanctuary Doctrine. Hata hivyo, maamuzi haya yaendane na ufahamu kuwa wanaoamini katika fundisho la Utatu Mtakatifu wanapotoka kiimani kwa kuridhia mapokeo ya wanadamu, na kwa upande wao wanaoamini fundisho la Hema Takatifu wanafuata uzima wa milele katika ufalme wa Mungu, yaani upatanisho uliofanywa na Kristo. Aidha, kwa mujibu wa jarida la The Catholic Mirror, Desemba 23, 1893, Wakatoliki wametuwekea kila kitu wazi pale wasemapo. Hebu niambie wanasemaje Wakatoliki bana?
Wanasema tafakari na akili ya kuzaliwa inahitajika kukubali moja au inahitaji kukubali moja au nyingine kati ya hizi mbili.
Inahitaji kukubali kukubali moja au nyingine. Ehe.
Uprotestanti, yaani fundisho la hema takatifu na kutunza sabato takatifu Jumamosi, au yaani maanake hiyo ni moja, Uprotestanti, fundisho la hema takatifu na kutunza sabato takatifu, yaani Jumamosi.
Au Ukatoliki.
Ya pili, au Ukatoliki, yaani fundisho la Utatu Mtakatifu na kutunza Jumapili kama siku takatifu, kuwa katikati haiwezekani.
Ehe. Kuwa katikati haiwezekani.
Kwa hiyo usiseme mimi sio msabato SDA.
Yaani kama wewe SDA eti una Utatu Mtakatifu, wewe unatakiwa tukuponde mawe saa 6 za mchana. Maana wewe kwa Wakatoliki haupo na kwa Wasabato haupo. Mkatoliki lazima atunze Jumapili, amini katika Utatu Mtakatifu. Msabato anatakiwa kuamini katika hema takatifu na kutunza nini?
Na tunza Jumamosi kama sabato ya Mungu.
Ehe. Sasa hawa Wasabato wanaodai kwamba wao wanafuata Utatu Mtakatifu ni Wasabato kweli au ni Wakatoliki? Eti bwana.
Wakatoliki.
Ne, Wakatoliki wanaendesha misa, mimi ndio maana naita Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Ehe.
Misa takatifu siku ya Jumamosi. Jumamosi.
Wakatoliki pia hukiri wazi kuwa Jumapili ni pando la Ukatoliki na madai ya kuitunza yanaweza kutetewa tu kulingana na kanuni za Ukatoliki. Kutoka mwanzo hadi mwisho wa maandiko hakuna hata fungu la maneno linalohalalisha kuhamishwa kwa ibada kutoka siku ya mwisho wa juma kwenda siku ya kwanza. The Catholic Press, Sydney, Australia, August 1900. Waprotestanti kwa kuacha mamlaka ya Wakatoliki wa Kirumi au kanisa hawana sababu inayoridhisha kwa nadharia ya Jumapili na wanapaswa kutumia hekima kuitunza Jumamosi kama Sabato. John Gilmere Shea, American Catholic Quarterly Review, Januari 1883. Ni vizuri kuwakumbusha Wapresbiteriani, Wabaptisti, Wamethodisti na Wakristo wengine wote kwamba Biblia haiwaungi mkono popote kwa kuitunza Jumapili.
Naam.
Jumapili ni pando la Kanisa Katoliki la Kirumi, na wale wanaotunza siku hiyo wanatunza amri ya kanisa la Kikatoliki.
Katoliki.
Priest Brady katika hotuba iliyoripotiwa kule Elizabeth, New Jersey News, Machi 18, 1903.
Mungu kwa urahisi alilipa Kanisa Katoliki mamlaka ya kutenga siku moja au nyingi ambazo lingeona vema kuwa siku takatifu. Kanisa lilichagua Jumapili siku ya kwanza ya juma, na katika mwendelezo wa majira likaongeza siku nyingine kama siku takatifu. Vincent J. Kelly, Forbidden Sunday and the Feast Day Occupations, kurasa wa pili.
Pili.
Haya, nisomee na hapo tena wanasemaje?
Kwenye Our Sunday Visitor
Our Sunday Visitor, February 5, 1950, wanasemaje?
wanasema Waprotestanti hukubali Jumapili badala ya Jumamosi kama siku ya ibada baada ya kanisa Katoliki kufanya mabadiliko.
Ehe,
Lakini tafakari ya Kiprotestanti haionekani kutambua hilo kwamba kwa kutunza Jumapili wanakubali mamlaka ya msemaji mkuu wa kanisa, yani Papa.
yaani Papa. Unaona? Hivyo Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, na tangu enzi za zamani imekuwa siku ambayo wapagani, wachawi, waganga na wengine wanaojihusisha na ulozi na umizimu waliabudu jua au Sunday. Aidha, ilikuwa ni siku ya kumwabudu mungu wa dunia hii, Lucifer au Shetani au Ibilisi, na chimbuko lake linaweza kupatikana katika Babeli ya zamani na Nimrod. Angalia Why Are Protestants Bowing to the Pope, ukurasa wa kwanza.
Kwanza
Kwa hiyo Wakatoliki huhitimisha badiliko kutoka Jumamosi kwenda Jumapili namna hii. Hebu nisomee hapo Waprotestanti Wakatoliki wanavyohitimisha.
Wakatoliki wanahitimisha kwenye Peter R. Kramer Catholic,
Rudi nyuma, rudi nyuma. Hapo Waprotestanti,
wanahitimisha kwa kusema kwamba Waprotestanti wanaokubali Biblia kama msingi wa imani na dini sharti kwa hali zote warejee katika utunzaji wa Sabato, yani Jumamosi.
ehe, ehe, unaona, ehe. Kwa hiyo
Ukweli kwamba hawafanyi hivyo huwafanya kituko machoni mwa kila mtu mwenye kutafakari sawasawa, yani mwenye akili maana yake hapo.
Ehe,
Sisi hatukubaliani na Biblia pekee kama msingi wa imani. Mbali na Biblia tunayo mapokeo ya kanisa, mamlaka ya kanisa kama msingi wa kutuongoza.
tunayo mapokeo, ehe,
Kanisa Katoliki la Kirumi lililopewa mamlaka na Kristo kufundisha na kueleza mwanadamu maishani, kuelekeza mwanadamu maishani, lina haki kubadilisha sheria za Musa za Agano la Kale kama
na kuelekeza na hivyo sisi
na hivyo sisi wa Katoliki tunakubali badiliko la Sabato kwenda Jumapili. Ndiyo, kanisa ndilo lilifanya badiliko hili, lilitunga sheria hii kama lilivyotunga sheria nyinginezo nyingi.
Nyinginezo nyingi,
Kwa mfano, Ijumaa Kuu na kujinyima, mapadri kutooa, sheria kuhusiana na ndoa za jinsia moja, mama, jinsia moja au mchanganyiko, kurekebisha ndoa za Kikatoliki na maelfu kadhaa ya sheria.
Kutooa jinsia moja, ehe, au mchanganyiko. Yani mnaenda unazini kwanza, mkisha zaa watoto wawili watatu, mnakuja mnarekebisha.
No. Mara nyingi ni kitu cha kuchekesha kuyaona makanisa ya Kiprotestanti katika mimbari na hata bunge yakitetea utunzaji wa Jumapili ambayo haiungwi mkono na Biblia. Hii inapatikana kwenye Peter R. Kramer, Catholic Church Extension USA 1975, Chicago, Illinois, under the blessing of Pope Pius wa 11.
Wa 11. Roma inatawala kila kitu kutokana na misingi iliyojijengea duniani, hasa koloni la kifalme. Angalia The Black Pope kitabu chote, En Route to Global Occupation kitabu chote, Ramani ya Siri za Unabii kitabu chote. Roma inatawala biashara zote za madawa ya kulevya, madawa yote ya heroini, bangi za aina zote na makokeini yote, wanasodoma na warawiti, huduma zote za asili, ngazi za juu zote za utawala, ukahaba wote au prostitution, biashara zote mbaya, maduka yote makubwa makubwa na hata benki kuu ya Marekani, yani Federal Reserve Bank, kupitia baraza la nje la mahusiano, yani Council on Foreign Relations, benki zote kubwa kubwa na hata mfumo wote wa mabenki na kadhalika. Haya yote yanatendeka kupitia mikataba au concordat na Roma na mataifa au madhehebu ya kidini. Angalia Why Are Protestants Bowing to the Pope kitabu chote. Aidha, mwanatheolojia yeyote wa Kiprotestanti baada ya kujifunza kwa maombi msingi wa madaraka wa Roma atabaini kuwa ni mfumo wa shetani au Lusifa ukiwa na utume wa kupanua sera za Utatu Mtakatifu duniani na mwisho kabisa Kuwafutilia mbali Wakristo wacha Mungu wote.
Wote.
Utatu Mtakatifu na ekumene. Wote tunaweza kuona mchakato wa kiekumene unaohamasishwa sasa, jinsi ambavyo makanisa yanakuja pamoja na kuungana na Kanisa Katoliki la Kirumi. Sasa mengi ya makanisa haya yatakwambia waziwazi bado kuna tofauti kati yao. Swali la kuuliza ni gundi gani inaleta pamoja katika umoja? Papa Francis anasema kwa ekumene ni harakati za kiroho zenye mizizi katika Utatu Mtakatifu. Na tena Utatu Mtakatifu hutuita kuwa na umoja na wengine. Catholic News Agency, Januari 18, 2014. Global Christian Forum hueleza kuwa ili kuwa sehemu ya mchakato wao wa kiekumene unalazimika kukiri Mungu wa Utatu. Kwa hiyo ni gundi gani inayoyaleta makanisa pamoja? Jibu, fundisho la Utatu Mtakatifu. Kanisa Katoliki la Kirumi hata linafurahishwa na fundisho la Utatu Mtakatifu la Waadventista wa Sabato leo. Kanisa ambalo Mungu alilianzisha kwenye miaka ya 1800 ili kuhubiri Mungu mmoja wa kweli na mwanawe, limerejea Misri kwa kuiandama maovu ya baba zao. Nisomee Yeremia 11:10, anasemaje?
Yeremia 11:10 nitasoma kwa msaada wa Kristo, nawe nasema, wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu, wamewafuata miungu mingine na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao.
Kwa hiyo ni kwa nini fundisho la Utatu Mtakatifu lililetwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Ili kulileta kanisa zaidi na zaidi karibu na makanisa yaliyoanguka ya Babeli, ambapo lingefurahia mahusiano ya kiekumene na makanisa yaliyoanguka badala ya kubaguliwa tena, si ndio?
Ndio.
Waislamu wamefunga, Wasabato wa Kirumba wanawapikia nini?
Wanapikia futari.
Futari. Wachungaji wa SDA wanacheza mpira na mashehe siku ya Sabato.
Sabato.
Hiyo yote ni nini? Ekumene. Kwa maneno mengine, baada ya kusimama na kuhubiri ukweli kwa uwezo wa Mungu, kanisa la SDA limesalimu amri. Wasabato wamejengwa kuhofia amri ya Jumapili na kusahau kwamba Mungu wa Jumapili, yaani Utatu Mtakatifu, ana nguvu zaidi kuliko hata hiyo Jumapili, kwani Jumapili imewekwa wakfu kwa Mungu Utatu Mtakatifu. Sheria zilizotungwa katika majimbo kadhaa ya Marekani, nakumbuka ile niliyosema sheria za Justinian,
Ndio.
kwa ajili ya kuadhibu uvunjaji wa Jumapili ni faini ya kulipa pesa, lakini sheria ya kukataa Utatu Mtakatifu ni kifo. Nataka angalie Review and Herald February 4, 1890, volume 67 number 5, ukurasa wa 74. Hitimisho. Hebu nisomee bwana hiyo nukuu.
Nukuu ya The Desire of Ages ukurasa wa 805 anasema, hii tumekuwa tukirudia rudia kwa sababu ina umuhimu, kwa sababu inaleta utofauti wa wazi kati ya Utatu Mtakatifu na Godhead, yani Mungu Mtakatifu.
Ili ikae katika vichwa vya watu.
Inasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi, yani roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha, na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Nairudia tena, ni The Desire of Ages ukurasa wa 805.
Haya, nisomee na hiyo Kristo alitamka.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 12. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa. Noti hii kwenye ubongo msikilizaji, kwamba kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu. Noti tena kwamba nafsi ya uzima wa milele, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Ni Review and Herald Mei 19, 1900 Na ukurasa wa 42.
Haya. Mchungaji Judson S. Washburn katika barua yake kwa mchungaji W. W. Prescott ya Aprili 24, 1940 alikemea Utatu Mtakatifu kwa maneno haya: mnyama katili na wa kutisha wa kikafiri, uvumbuzi usiowezekana wa kipuzi, kichekesho cha makufuru na igizo la machafuko, upuzi na lisilo na heshima. Zaidi ya hayo, alidai kuwa lilikuwa ni fundisho la Kirumi lilokuwa linatafuta kuingiza muonekano wa uovu wake katika mafundisho ya ujumbe wa malaika watatu. Pia Washburn alidai kuwa Warren W. Prescott asingekuwa Mwadventista Msabato kwani aliamini katika Utatu Mtakatifu.
Ndiyo.
Ninachosema ni hivi, na unapoona anasema hawa sababu naita kwamba Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, maana yake ni kwamba yeyote aliye na Utatu Mtakatifu huyo ni Mkatoliki.
Ya Jumamosi.
Msabato yeyote aliye mwaminifu kwa Usabato hakubali Utatu Mtakatifu. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili watu wamwabudu Shetani na Papa.
Na Papa.
Ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Tokeni Babeli, enyi watu wangu, mwisho wa kila wenye mwili umekuja. Hakuna cha mfalme au raisi, mbunge au polisi. Tubuni dhambi zenu na kusafisha mambo ya nyumba zenu, maana mfalme mkuu Yesu anakuja. Nisomee Isaya 56 mstari wa kwanza.
Isaya 56:1, nitasoma kwa msaada wa Kristo. Anasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Haya, na Ezekieli anasema hivi, msihini mama yenu, yaani kanisa la SDA, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake. Naam, sitaonea rehema watoto, yani hata washiriki wa SDA anasema Mungu hataonea nini?
Wake. Hatawaonea rehema.
Rehema, kwa maana ni watoto wa uzinzi, yani wote waliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yani wamekiri kukubali Utatu Mtakatifu, wote hao wanaita nini? Watoto, wana wa uzinzi, maana mama yao amezini.
Wazinzi, watoto wa uzinzi.
Yeye aliyowachukua mimba ametenda mambo ya aibu, maana alisema nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyangu.
Wangu
Ndiyo maana anafanya urafiki na nini? Na Wakatoliki, Wapentekosti, Wabaptisti, Waislamu, ili wampe nini?
Na Wakatoliki.
Chakula, wampe nini? Mikate. Kwa hivyo wewe, yani washiriki wa kanisa, utajikwaa wakati wa mchana, na nabii wa uongo naye atajikwaa pamoja nao wakati wa usiku.
Msaada. Mchana.
Nami nitamwangamiza mama yako, yani SDA. Kwa hivyo na watu hawa wasiofahamu wataangamia. Hosea 2:2, 4-5 na sura ya 4 mstari wa 5 na wa 14. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu, na nadhani ndio mtihani Bwana. Hebu niambie, kwa muda mfupi ulioingia ndani ya haya matengenezo, wangapi mmeona wanakusaliti?
Wengi. Wengi sana.
Hata wale uliowategemea kwamba huyu ndio kiongozi wangu anageuka.
Anageuka.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, au ile mpya ambayo ndiyo na mambo mengi zaidi, www.reformedremnants11.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Napenda kutoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inapita kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ya simu ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho jioni ili tuendelee na ujumbe. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.